Na kusalimu kwa jina la Yesu, mtu wa Mungu popote ulipo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nataka tuangalie kwa nini Yesu alisema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maadui zetu mara nyingi sana huwa wanafungua macho yetu yaweze kuona mbali zaidi ambavyo tulikuwa tunaona mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone fursa ambazo tulikuwa hatuwezi kuziona. Tuone vitu ambavyo tulikuwa hatuwezi kuviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sometime upendo sana unakuaga, yani ni kama vile unakuaga unaita upofu pia. Ndio maana wanasemaga mapenzi ni upofu. Lakini mtu akikuchukia, mtu akiwa adui yako, kuna namna anaifungua akili yako, kuna namna anakufungua mawazo yako, kuna namna anafungua macho yako, mitazamo yako, uelewa wako, ufahamu wako unakuwa umeongezeka kwa viwango fulani. Kumbe maadui wanatusaidia sana. Wanatusaidia tuwe bora, wanatusaidia tuwe na hekima, wanatusaidia tuwe na nguvu, wanatusaidia tuwe imara. Adui wanatumiwa na Mungu kututengeneza kuwa watu ambao Mungu anatuhitaji kwa ajili ya kufaa, kwa ajili ya ufalme wake. Adui unakuta kwa mfano ulikuwa ni mtu ambaye huwezi kuhandle pressure, huwezi kuhandle ugomvi, huwezi kuhandle mambo ya ajabu ajabu, vurugu vurugu, lakini kupitia maadui wanapokupiga piga, kukutikisa huku na huku, wanakutengenezea stamina, unakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa ni mtu ambaye hauyumbishi umbishi ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasalitiwa mara nyingi kuna vitu ambavyo unajifunza kupitia kusalitiwa, kupitia kuumizwa, kupitia kukataliwa, kupitia kutengwa. Kuna vitu ambavyo unajifunza. Lakini zaidi ya yote, ili Mungu akuandalie meza, inabidi maadui wawepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakao kutoa kwenye sehemu ambayo hautapata meza hata ukikaa mpaka unazeeka. Unaomba Mungu akubariki, unaomba Mungu akufanikishe, unaomba Mungu akuinue. Mungu akikubariki, akikufanikisha, akikuinua, maana yake akiweka kikubwa kwako, atataka kikubwa pia kwako. Akikupa kingi, atataka kingi kwako. Maana yake ni kwamba inafika point ambayo sasa wewe kwa sababu ya kubarikiwa kwako na wewe unawabariki watu wengine. Nataka nikupe mfano huu wa kawaida, mtu wa Mungu. Kwa mfano, upo umeajiriwa kwenye kampuni fulani, ni kampuni kubwa ambayo inakulipa vizuri, inakuheshimu vizuri, lakini unashangaa kuna point inafika bosi wako au management inaanza kutengeneza visa na inaamua hata kukufukuza kabisa. Alafu unachukia, unaona kama ni watu ambao hawafai, unaona kama ni watu ni wabaya. Kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu kuwatumia hao kama maadui kukupeleka wewe kwenye meza ambayo sasa kwenye hiyo meza na wewe utaweza kuwa na chakula ambacho sasa utaweza kula wewe, familia yako na familia zingine kupitia kuwaajiri watu wengine. Watu wangapi ambao wamefungua kampuni zao baada ya kufukuzwa kwenye kampuni nyingine? Watu wangapi ambao wana kampuni zao, wana biashara zao kubwa baada ya kufukuzwa kazi maeneo tofauti tofauti, sasa hivi na wao wanalipa watu wengine? Ni watu wangapi Mungu amewabariki kupitia kufukuzwa, kupitia kuaibishwa, kufedheheshwa, kutapeliwa, kutokulipwa, kudhulumiwa. Wamefungua biashara zao kubwa na wameajiri watu wengine na wanalipa pengine mishahara mikubwa zaidi ambao wao walikuwa wanalipwa. Je, wasingefukuzwa kwenye hizo kazi zao, si wangekaa comfortably? Wangekuwa comfortable, wangerelax, wangeona kwamba hapa ndio inapoishia. Kumbe Mungu aliwaamini wao kwa makubwa ili na wao wakae baraka kwa wengine. Umefika muda wa kutoka, sasa unatokaje? Wewe unaambiwa utoke, pengine hauna uwezo wa kumsikia Mungu. Masikio yako ya rohoni hayafanyi kazi, yameshakufa, Hayapo active kuweza, hayapo sensitive kuweza kumsikia Mungu. Hata ndoto zako pengine adui anazineutralize. Yani unaota ndoto lakini adui ana neutralize hizo ndoto ili usipokee ujumbe ambao Mungu amekuachilia, kwa sababu anajua ukiupokea utaelewa ukaufanyia kazi, kuna hatua kubwa utapata. Anajua ukipokea, ukikumbuka, ndio maana anafanya usikumbuke. Anajua ukikumbuka utautumia huo ujumbe ambao Mungu amekupatia kupitia ndoto, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Mungu anainua maadui. Unaona watu waliokuwa wanakupenda wanakuchukia, waliokuwa wanakuheshimu wanakudharau, waliokuwa wanakusupport wanaanza kukupinga, wanaanza kukupinga, wanaanza kukuzuia, wanakuwa wao ndio vikwazo. Kwa hiyo hao kumbe kupitia hao unashangaa umetoka sasa hapo, unaanza kidogo kidogo, Mungu anaanza kukubariki, anaanza kukubariki, anaanza kukubariki. Hatimaye unajikuta kwamba sasa na wewe unaona kwa hatua niliyofikia hii siwezi peke yangu, inabidi niajiri mhasibu, inabidi niajiri IT, inabidi niajiri mtu wa manunuzi, inabidi niajiri mtu wa store, inabidi niajiri mtu wa mlinzi awepo hapa, inabidi niajiri vitengo fulani fulani. Kwa hiyo unajikuta kwamba na wewe pia unafika pointi umeshaajiri watu wengi, una kampuni yako kubwa, umeajiri watu wengi, na unaanza kushangaa, kumbe Mungu alinitoa pale kwa kusudi. Kumbe wale watu sio wabaya, kumbe wale bosi sio mtu mbaya, wale watu hawakuwa na lengo baya, ni Mungu aliwatumia.
Ni kama Yusufu. Ndio maana Yusufu katika Mwanzo 50:20 anawaambia ndugu zake, nyie mlikusudia mabaya kweli, mlitaka kuniua, ni kweli, mlipoona wanunuzi wa watumwa ndio mkaniuza, lakini dhamira yenu ilikuwa ni kuniua. Lakini kumbe hayo yote ambayo yalikuwa ni mabaya mliokuwa mmekusudia, Mungu aliyakusudia kuwa mema kwa ajili ya leo hii ninyi taifa la Israeli lililochaguliwa na Mungu liweze kuokolewa. Kuna watu ambao Mungu anataka waajiriwe kupitia wewe, wapate kazi kupitia wewe, walishe familia zao kupitia wewe. Umefika muda na wewe inabidi uwe na meza yako, uwe na meza yako, na wao watu waje wale na familia zao kupitia wewe. Sasa wewe unaendelea kung'ang'ania hapa hapo kazini wakati Mungu anataka utoke mahali hapo. Kwa maadui wanatusaidia sana. Ndio maana haitakiwi tuwachukie, inatakiwa tuwapende na tuwaombee, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu huwezi kuvielewa, kuna namna huwezi kukua, kuna namna huwezi kubadilika, kuna namna huwezi kupiga hatua na kuongezeka pasipo maadui. Maadui wanakuchallenge uwe bora zaidi kila siku, kwa sababu wanakufanya usiwe comfortable, yani usirelax na vile ulivyo, usitosheke vile vile. Wanakufanya uendelee kupiga hatua, uendelee kukua na kuongezeka, maadui. Na wanakusogeza pia karibu na Mungu, kwa sababu ukishindwa utahitaji msaada wa Mungu, na Mungu atakusaidia hata kuacha, na atakusaidia ili awaonyeshe hao maadui ambao wanatamani pengine ufeli kweli, uaibike. Atawaonyesha kwamba yupo Mungu ambaye ana nguvu kuliko wao, yupo Mungu ambaye ana uwezo kuliko wao, yupo Mungu ambaye ndiye mwamuzi wa mwisho. Ndio maana katika Zaburi sura 23 mstari wa 5 anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kupitia hao maadui ndio maana meza unaandaliwa. Pasinge kwa hao maadui usingeandaliwa meza pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo meza ya kampuni, hiyo meza ya biashara kubwa, hiyo meza ya fursa kubwa, hiyo meza ambayo uko nao sasa hivi unawalisha watu wengi, maelfu watu, kama hata kama ni watu 10, hata kama ni watu 5, hata kama ni watu wawili. Hiyo hiyo meza pasipokuwa na wale maadui, Mungu pengine asingekuandalia hiyo meza. Kwa hiyo washukuru maadui zako na waombee wote waliokuuzi. Mtu wa Mungu ubarikiwe sana. Hapo anasema kwamba umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Manake ni kwamba kikombe chako kilikuwa hakiwezi kufurika kwa sababu ulikuwa unakula wewe na familia yako, lakini kwa sababu sasa hivi unakula wewe na watu wengine ambao wanalisha familia zao, ndio maana kinafurika mpaka kinamwagikia ili na wale wengine pia waweze kupata. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.